OCS.
Kai.
Hiyo video imeenda mpaka hapa majuu, iko hapa majuu. Sijui imewekwa mpaka kwa nations za huku majuu. It's everywhere worldwide. Ya jana.
Juu amekata kurusha mchanga tu.
Juu amekataa kurusha mchanga na ujue bwana yake ukifuata story nini huyu walikuwa wameachana. Imagine alimpea ukimwi. The husband alimleta ukimwi. This lady is a nurse in Narok County. She makes good, good money. She's taking her drugs. Alikuwa watoto wazike ni baby mama. Alafu in-laws wakamnyesha hivi na wakanyesha ya msichana. Na hawa ni wa Kisii, Nyamira County.
So this is how boy here.
Hebu mjue kwenye mnaolewa.
Oh,
Saa hii hebu kata wako kwa tumbo hawakumi. Mjue mnaolewa wapi? Mjue mnaolewa. In-laws wengine wawasumbua akili, bwanako akikufa watachukua kila tena matanga ya Boaz. Hebu you people learn, wacha kukimbia kuzaza. Especially Kisii people. Me, that's why I love Mulima. Mulima, you will not see this. I've grown in Mlima. I've grown in Kiambu County. I love Kikuyu. I speak Kikuyu. For once, I would want to be a Kikuyu. These people don't do such things.
anabenda na ndio side.
Nakwambia hata simu yangu inakataa kucheza video juu imebaniwa huku majuu.
Like, guys,
It's very violent. Sijui press yes kumaanisha wewe ni mtu uko 18 and above. Huyu mwanamke alilikimishwa mpaka ndani ya chai, wakamshika mpaka matiti.
ana tatu zawadi.
Mwanaume anambeba na alikuwa amepeleka watoto wazike baba yake.
Na watoto wamekuwa kichapwa.
Anabenda
Walikuwa kwani walikuwa wapi?
turudi kwa Wangeshi.
Hata mama ya msichana shosho yao, mama ya huyu demu mwenye anachapwa hapo. Hebu mchunguze wa Kisii la muolewe. These people are very, they come here with this nonsense of submissive tradition. Ukishafika kwao, familia mzima inataka kukuchukua ukue kama na already alimpatia ukimwi. This lady is a nurse in Narok County. Saa hii hata nani nasikia the press got involved. The Kenya KDF has get involved with that case. The person who that is an OCS. That guy is an OCS in Kisii County.
Wapi sasa kuzuri? Back to the business. Mumeamua
Back to the business. Short break.
Rezi hata mtoto tuamke. Unajua mimi nikisema ni go ni go.
Wacha kwanza atumie Peter hizo documents tuone itaweza kuwa iko.
Asha
But lakini mbona sasa mtu apige hivyo mtu?
Yeah, Peter amesema atamsaidia
It's high time we wake up as women. It is high time tushikane mikono, tutapigwa na tujipige. Thank you so much, Mercy. It's high time sasa tujue how to protect us.
Rezi, guys, baba yake ashaikuchapa. Ashaikuchapa. Rezi. Rezi.
Wewe.
Rizi umemute.
Ame mute.
Mimi nimewaambia your womb is your gold. Don't joke with your womb. Don't make a lifetime, because the moment umezaa huyo mtoto it's a lifetime contract you've signed. Unless you wanna go through that stress. Na ukiolewa na mtu make sure umeolewa legally ndio uweze kudemand za mtoto wako hata mzee akienda. Make sure it's a signed document, not come we stay. Hakuna cha come we stay.
Hawa hawezi wa show.
Make sure you've signed a document. Hakuna siku hizi they don't verify at come we stay at 6 months. Make sure you have a document. Make sure there is a will. Kama saa hii unaona mama anapitia hizi vitu, kama ako na investment yoyote lazima ataacha ameandika, anafaa andike will aiweke na lawyer wake, ndio mtoto wake hapa kwa TikTok kuomba pesa. Because unaona after all that long baba amekuwa akiomba pesa, omba pesa mpaka saa hii. That tells you a lot. Mama Wangechi, you have to save for your child.
Okay, we have it.
Nikwambie Miss Rosso, huyo hawezi hata mpe milioni 50 saa hii, trust me, next month ako kuombaomba huku, hata mfanye nini na nini.
Panda Baba Ngeshi.
Okay, sawa.
Mwambie apande. Ati anaenda
Panda, hakuna haja uongelee ukiwa hapa na unaosikia na unaona.
mbona asipande?
Every coin has iko na side mbili.
Unajua hata hapa si coin Shikini, kama anajiamini with his truth, he should be here.
Nini, gather your courage. Kuja hapa.
Chiki, nimekuambia na nataka tena kukufungua akili mara ya pili. Nimekuwa hapo ukicheza game na Fafa Wangeshi akikupulia sympathy card. Akakuitisha 3000 ukatuma pesa. The same money 3000 alitumwa jana, the same yenye sasa anaomba bado. Hata hiyo fikiri bado.
Mimi basi ni vizuri
The same 3000 yenye ya Mashira ametuma. Kwani wewe Shiko, kwani what's wrong with you?
Na hata hivyo Peter, nyinyi hamjuangi. Hamjuangi hakunanga salon ameaifungua hata hizo vibanda anasema kwani ni zake.
Nilishasema hiyo kitu jana.
Hakunanga salon ameaifungua.
Hata hatuko hapo. Right now we are in a different topic.
Kwani kwa kupika chapati ni kwa nani?
Hata si hiyo. Ai, ati ni kwa nani?
Kwa chapati ilikuwa kwa mtu mwingine.
Ni kwa mtu mwingine, kwa kibanda hadi kwa mtu mwingine.
Anaendanga apige aenda atengeneze chapati alafu aingie online ndio mtume pesa. Hakunanga hajawahi fungua anything huyo mtu.
Nimekwambia aliwahi compose message moja akatumia mimi MC Chris, akatumia Mashir, akatumia MC Xchan, aka, yes, na alisema jana tulikuwa na yeye, alisema anafanyanga 24 hours kwa hiyo hoteli. Kwa kijiji hoteli ya 24 hours.
Peter, mi najiuliza swali moja.
Na leo hayuko job jamani.
Wali Shiki, I mean Peter, huyu mwanaume walikuwa na Shiki live, si ndio? Amelalia matangari na mamatres kwa nyumba huko juu iko hadi na mashimo, si ndio? It was around noon. Nikajiuliza mtoto atatoka shule kukaa kwa hiyo nyumba.
Usiku moyo usiku kabla hujauliza mtoto, usiku aliamua fungua kamera, akaonyesha balcony, akasahau balcony itaonyesha mataa za barabara, ikaonyesha mataa za barabara. Muulize akiwa chini alikuwa analala juu ya parachute because usiku ilionyesha, ili reflect barabara yote ya nini, ili reflect. Saa hii asubuhi ndiye amekuja kufungua kamera. Usiku mbona hakufungua kamera kwa mabati? Kwani nyinyi hamjiulizi swali?
You know that child, huyo mtoi hafai kutumika kwa shughuli kama hizo juu kuna siku tu atakuja hii atagrow na ataona hizi vitu.
Sheke Kariuki, either you drop upandishe Fawangeshi.
Alafu kilinifanya, unajua kilinifanya after kotini, kilinifanya nihamie Nairobi, nikakuja nikatafuta nyumba two bedroom, nikakuja nikijua nitakaa na mtoto juu mtoto alikuwa move na mimi on January. Mtoto angekuwa anafaa kukaa na mimi na hakukataa.
Mama Wangeshi, bado Wangeshi hajapanda hapa tuongelele story. Wacha tumchambue. Leo asubuhi alikosea akafungua kamera akaonyesha kwa nini, ikaonyesha Shurak. Hiyo nyumba mahali yuko sasa hivi mwambeni alete Shurak. Because jana sikutoa Shurak kwa hizo vitu.
Hakuna shura, mimi naona mabati.
Na asubuhi si alikuwa kwa nyumba iko na Shurak.
Alafu unaona venye ana target wa mama anaenda
Ama nadanganya, a tiled house or a carpet house.
ya jana ilikuwa kama mchanga chini.
Kumaanisha hakulala kwa hiyo nyumba, anadanganya.
Nimekwambia leo asubuhi ndiye ameenda hapo. Mimi Wangeshi utanicheza. I am here na nimeamua,
Sasa ameenda hapo kutulilia.
nimekuambia hata Fawangeshi jana ulislip tongue. Ukaniambia itakio nikiweka kitanda pale, nikiweka mattress pale. That one alone can tell me a lot. Na ulitoka kwa demu yako mwenye alikuwa ananichungulia hapo juu, ndio ukashuka chini ukarudi ukapitia nyuma kwa gate. Na wakati ulianza kwenda ati kujifanya ati mkokoteni hizi pita nyuma, ulikuwa umeenda kutafuta hiyo nyumba peke yake ndio mnidanganye. Hakuna. Naanguka na wewe kama Rish Kaunge. Nyinyi wawili mtajua Peter Kioi ni wazimu. Yaani afadhali mniue.
Mama Wangeshi,
Yes.
baba Wangeshi anafanyaga kazi gani generally? What is his truth?
Oh, kazi anafanyanga ni kukona watu, hakunanga kazi ingine anafanya.
So ni mkora.
Kuna ile mtu anaumbago nayo ya kushona nguo.
Ni mkora since I know him. Na siwezi ficha anything. Mi naye nasema ukweli venye iko. Huyo hana kazi ya kufanya kama si kukona watu.
Sasa wakati mlikuwa mna yeye mmelala na yeye mnalala na yeye alikuwa na con watu pia.
Alikujanga kwangu wakati wa corona na akasema hakuna vile atafanya kazi Nairobi, na mimi nilikuwa kwetu Shago, akakuja na alikuwa na pesa, mimi sikuwa najua anaiba. Mtu alikuja amelipa nyumba 3 months, alikuja kwangu ameniletea TV Samsung kubwa 43 inch, akakuja na tu shopping. Akaniambia kazi yake amefunga kwa sababu ya corona.
Na ukweli Nairobi ilikuanga nini, ndio maana nikakubali.
Hiyo kazi ilikuwa gani?
Aliniambia alikuwa anafanya kazi ya UDJ na anauza manguo. Hizo manguo unasikia watu wakisema alikuwa anauza Facebook. Na hata mimi nilikuwa naona akiuza Facebook.
Shiki Kariuki, nikusurprise.
Mm.
Wacha nirudishe miaka nyuma. Fafa Wangechi amesema ananijua, nimemjua 2023. Fafa Wangechi nilikujua 2028 ukijiita Franklin. Ulikuwa unauza viatu.
Alikuwa anauza Frank.
Sawa?
2028.
Peter alikuwa anajiita Frank Maina.
Alikuwa anachukua Frank Maina. Wakati ulikuwa unachukua viatu alafu unauzia mtu hewa. Uliuzia wateja 10 wakastop, wakakuanika.
Kwanza wanawake wa Gulf waliumia, walikuwa wanamwambia ampelekee watoto wao juu wao wako Saudi hawawezi.
Ulianikwa. Nimesema 2018. Nimesema 2018, not 2028, 2018.
Yeah, 2018.
2018. 2018 wakati ulikuwa unajiita Frank umetoka Karatina. Nimesema 28, not 2028. Nyinyi wengine mnashika nini?
Nataka ujitume tu uchapiwe watu.
Nani? Ah, that's a slip of the tongue then. That's a slip of the tongue then. Alikuwa anauza viatu alafu akaanikwa kwa Kilimani Moms and Dads, alafu kuna account kuna jiita Single Moms and Dads, alafu alikuwa kwa Single Fathers Hub, alikuwa anasahau anapost kila mahali, mpaka siku moja akastopishwa na admin akaambiwa, "Excuse me, here we are dating, we are not selling shoes." Muulizeni hiyo post ya Facebook ya 2018 mwezi wa 7.
Alafu nikuulize Peter.
Hapa naye Wangechi naanguka na wewe.
Alafu kuna siku alianikwa hiyo time 2019, nikaona ameanikwa Facebook.
Rezi kwa kina baba Wangechi ni wapi?
Kwa kina baba Wangechi ni Karatina kuingia ndani. Inaitwa aje hii constituency? Woi, nasahau but tumeshaenda mpaka kwao.
How are they? Kwao wako well off ama wako tu?
Hakuna, baba yake ako single for 17 years, mama yake alikuwa ameenda. So nilifika nikapata baba peke yake. Mpaka saa hii baba anaishi peke yake. Hakuna
Patiana
Na si
watoto.
detailed
alisema mama yake
Uhai.
information.
alikufa sijui last year.
Mama yake alikufa but hakukuanga kwa hiyo boma. Hata niliendanga time mama yake alikuwa mgonjwa.
Patiana detailed information eh?
But sasa alikuwa anakaa kwa mama yake.
Patia detailed information Rezimat. Rezimat. Patiana detailed information. Sema alienda akaambia landlady mama yake amekufa na kansa, aliuza vitu alipia baba yake na ambaye ako na kansa, ako na kansa pia, akaja akaniambia baba ashakufa already. Haya, tuache hiyo.
Babake hata tumeongea na yeye juzi.
Yuko hai, najua babake yuko hai, tulia, tulia. Nyumbani kwao Wangechi hawezi kanyanga saa hii tukiongea, mwambie nenda Karatina nimwaminie. Aende mchana Karatina kwao, nimwaminie afungue.
Babake kwanza amekasirika na hiyo story kwanza.
Aende kwao mchana Karatina.
Tumeongea na babake amenipigia juzi. Babake ako na mamake tu, mama yake alikufa.
Kwa hivyo hata maybe ni mtu anaserve kama kilaana hivi juu kwao baba waliachana, yeye baba anabakigi na watoto. We must start from there. Hii kitu lazima hata we ukataane nayo, useme mi mtoto wangu hatabaki huko.
Moyo, moyo, moyo.
Yes.
Wacha nikupatie sababu ya yeye kutokwenda nyumbani. Alienda kwa jirani akalala vile unaweza alika jirani kwako. Akaamka asubuhi kama amebeba electronics, sawa?
Guy.
Akakuja Thika. Akapata mwanamke mwingine Thika, akampeleka Karatina. Mchana akasikia DCI wanakuja. Ni hivyo ndio waliendea familia na akatoroka. Na hawezi rudi Karatina. Mwambieni Wangechi nimpe fare aende Karatina mchana leo mchana, ama atoke kesho mchana Karatina kama anajiaminia.
Yeah, he's serving some karma.
Nilimwambia jana go home fast, create, si jana juzi, enda nyumbani utengeneze mambo nyumbani, ubarikiwe na wazazi, hata usamehewe. Hasikii. Mombasa aliuza vitu yake pamoja na mpaka na tangi ya jirani ya maji, tangi ya maji aliuza mpaka tangi ya maji ya jirani Mombasa, ndio aende.
Peter, unaona ukaweza chunguza huyo baba.
Haya, wachana na hii. Mimi nasema kitu najua. Na alienda huko Kisii Kegogi wakati wa kina Kiki the Queen, the Kiki the Boss Queen, akafanya vituko kwa hotel, kwa hospitali ndio kule pesa alikuwa imechangiwa huko, akatoka akashikwa. Mimi ndio nilienda, still nilienda mpaka Kisii, Peter Kioi, sidanganyi, nikafika huko akasema yeye ni DCI, ametumwa na nani? Alikuwa ametumwa aende akachunguze what is happening na kwa nini asaidii. Akashikwa. Sisi ndio tulimtoa, sio watu wengine. Peter Kioi among them, na gari nilipatiwa Porsche ya Kiki the Boss Queen, nikaenda naye mpaka Kisii. Sawa. After that akakuja akashikana na mwanamke anaitwa Jojo, akaachia Jojo mtoto akitaka Akamwambia ninakuoa. Sawa? George akakataa story. Ndiye akaja kumtusi online. Ndiye akaja akatusi Kiki the Boss Queen. So you cannot tell me I'm lying. Mimi na sinanga kazi. My all time is kuchunguza. My all time business kuchunguza na inanilipa. So nashukuru Shiki Kariuki. Wewe saa hii nikuulize, nimekuuliza swali na bado hujanijibu. Wewe umeitishwa 3K saa hii mkoa kwa game. Ni ukweli ama ni uongo? The same 3K iliitishwa usiku na ikalipwa, the same 3K anaitisha saa hii akifungua live. Kwani akili yako ikwaje? Na alitumiwa? Nijibu swali juu ni wewe umetuma pesa.
Unaweza chunguza Peter, hata unaweza kuta huyo baba yake huyo single father, na yeye aliwahi hadi changisha na hawa watoto, alikuwa anawarusha kwa barabara.
Mimi nakataga mbele na nyuma kama sheria. Niliambia Rezimalt usikanyange sana Fafa Wangechi because wakati ulimwachia mtoto alimlea, that is flowers, it's okay. Akumuua, alimlea mpaka hapo, mpe flowers. Lakini penye imefika Rezimalt, ukisema unataka mtoto wako niamshe saa 9 asubuhi, tunaandamana.
Mimi nataka mtoto Peter, hebu hata sijui tuende saa ngapi?
Hata mimi
Mtoto anatoka shule saa 9.
Nikitaka kujua unataka mtoto, rudi kotini useme ulinyimwa mtoto. Ukirudi kotini ukuja na court order nikuonyeshe.
Mhm.
Usiende kwa polisi.
Mhm.
Usiende kwa polisi, hapa hapa live tunamaliza kila kitu. Wewe uliona vile tumefanya kwa Peter K?
Eh eh.
Tumemaliza na yeye. Chako kotini.
Mhm. Bado ako ndani.
Uliza DJ Fatso kwa nini alikonda.
Mhm.
Uliza Naomi Mora, admin wa Kilimani Moms and Dads, kwa nini alijitoa? It is because of Peter K. Na nimekuambia use the right channel, get your kid. But wewe nilikwambia ukweli. Nikigundua siku unanicheza na kucharaza ukonde pia wewe. Nakwambia ukweli.
Sasa mimi nakucheza na nini na mimi sina issue na wewe Peter.
Yeah, I'm telling you pia wewe nakwambia ukiwa hapa hapa. Siku nitagundua tu nga. Unanicheza nga.
Mimi hata nikishachukua huyo mtoto
Na kucharaza unakonda hata kukula.
Na sasa nauliza ni akishachukua mtoto ako allowed kupata boyfriend?
Peter, mimi hata nikishachukua huyo mtoto nitakuwa naongea nini na nimechukua mtoto?
But
Ati?
Nani? No, Fafa
Rizmat ako allowed kupata boyfriend?
Wangechi alimwambia ukitaka mtoto lazima nikuje na yeye kwako. Hiyo si anamwambia nakuja tu tukulane. Na ujue ni hivyo, itakuwa hivyo, itakuwa diluted. Sasa hataki na huyu hataki kukuliwa. Sasa anataka mtoto. So for now Rezima hataki, baada hajaamua kukuliwa, anataka mtoto. Sasa hajaamua hiyo.
Sasa hiyo sasa ndio issue, hiyo ndio issue sasa. Sasa ukimpigia simu unataka mtoto ni akuje na yeye. Ati mtoto akujui, oh huyu hawezi kula, hawezi kaa kwako. Sasa hii Peter mtoto anakula akiwa kwa nani? Anasema akikuja kwangu hawezi kula juu amezoea babake.
Rezi,
Hawezi lala juu amezoea babake. So ni lazima akuje akae kwangu ndio nizoeane na mtoto na pia na yeye.
Rezimatu, acha nikwambie kitu. Mtoi wako ako how old?
Ako 4 years.
Lakini wacha niwaambie Moyo
Let me tell you, wacha the more yes.
ongelesha Shiki. Ni kama pia huyu mwanamke anaye Shiki Kariuki ni kama amekrashia huyu mwanaume. Uko na ujinga Shiki Kariuki.
Hapana Peter, sijasema hivyo, ni mimi ni
Pumpkin headed.
Wacha nimuongeleshe Shiki, nyamaza
mzazi.
Ujinga wewe.
nikuongeleshe. Nyamaza.
Kai Peter.
Shiki, Rezi, wacha kwanza nikuulize, nikwambie kitu. Ujue the more huyo mtoi ana grow, the more anakuwa ana feed na shit. Usikubali. Shiki, let me ask you a question. Ama listen to me Shiki. Shiki, this is a man that amefanya hizo vitu zote wewe unasemanga ama unasema ndio atry ku make ends meet. Hizo ends hazimeet Shiki. No matter how much he tries, everything falls apart. That means there is karma, that she is carrying some karma. Hiyo ni kumaanisha anapitia kwa a karmic path, Shiki. Mtu yote ugeraga ugaine ni mtu ako divinely protected. Let me talk to you on a spiritual level. Shiki, kwa nini ni mama anabebanga the womb? Because whatever comes from the womb belongs to that person. Unasikia Shiki? Wewe ulipeana your womb, hukuona your womb ikisuffer, uliipeana for good purposes. Ciana ciaku itikanarĩe thĩna. Wewe Shiki unataka kusema ati wewe ulipeana wako anga baba Wangechi nini? Baba Wangechi ana deny unable mother to raise their child. Wewe ulipeana kwa sababu wako ulishindwa kuwalea. In this case the mother is doing the same thing. Wewe na baba Wangechi ni vitu opposite.
Ati wewe ulisecure watoto wako for better, yeye anadeny mtoto wake right ya better life.
Alafu Shiki, kitu haelewi hapa, sio mimi nilipeana mtoto. If it was me nilipeana mtoto, trust me, singewahi tokea, singewahi fight, singewahi lipa lawyer, singewahi sumbuka hivi. Na ni mimi nilipeana. Kama sikuwa nataka mtoto, ningenyamaza na nikae maisha yangu mbali mbali na amungewahi nijua. So the reason why I'm fighting because mi sio mimi nilipeana mtoto, ni yeye alininyang'anya mtoto kwa lazima.
Shiki, umenielewa? So in this case, wewe una support mtu hata hayuko na the same energy na wewe. Where you wanted the best for your child, yeye ana deny mtoi wake the best. Those are two different paths, Shiki. I wish you would reverse your money ASAP. Reverse.
Ashatoa.
Host, are you with us?
So
Unasema hivi na dad is gara ametuma 2,000, mimi nimetuma 500.
that is girl ashaelewa hata saa hii najua anaumwa sana.
Nakuuliza host,
True or false, that is girl.
host, nakuuliza host, uko sawa? Like, do you need help?
I regret.
Si unaona that is girl amesema ana regret.
Shiko, hebu angalia kama Jeffrey ako kwa guest, naweza mshukia. Shiko, angalia kama Jeffrey ako kwa guest.
Awacha mi nishuke, naenda job.
Jeffrey yule mmoja.
Yeah, Jeffrey comedian.
Na yuko.
Ah, sawa.
Moyo,
Eh?
karibu nitume kama hukupanda hapo juu.
Mimi hata niliona Shiki akituma nikamwambia Shiki nibaie Chrome, ukanilenga Shiki Kariuki.
Baby sina kutumia kubaia ama
Kwa nini Shikiwe? Na nikakwambia jana ulishinda ukinyeshewa ukilima. Yeye alishinda amejificha akidanganya akina Peter Kioi. Wewe umetuma do zako.
huyu moda kohura leo.
Shiki nakuuliza.
Shiki, lazima hata wewe uache upuzi.
No, Shiki.
Ate do we
No,
Kumwona magwituka
ndunona nyũmba ĩrĩa
no, no.
matirĩ moi.
ĩgũkomete nĩ mwana ũrĩkũ?
Wacha tuanze na huyu host. Host, umekuliwa na Fafa Wangechi?
Apagai hata sijaimuona na macho. Peter.
Na mbona unamtetea sana wewe?
Because mimi natetea juu ya mtoto. Mimi si juu yake.
Sasa nataka useme hivi, achana na mtoto kutoka Fafa Wangeshi. Nataka useme hivi nyuma yangu. Sema Fafa Wangechi.
Kwanza maliza statement.
Sema. Na, sema ndio tuamini uko na sisi ama tushuke. Fafa Wangechi,
Sema.
unafikiria nini? Wewe host unafikiria nini?
Ngoja mpita. Ngoja kidogo kabla nijasema hivyo unataka kuniambia.
Si ngoja na kuuliza swali.
Kidogo Pita. Nipeni. Nina sweat.
Sema Fafa Wangechi.
Thank you so much.
Nina sweat, ngoja Pita. Tadara.
Una sweat juu ya nini?
Tuna miss tu Cynthia.
Mulifanyia Cynthia nini?
Nataka useme Fafa Wangechi ni mwizi. Sai.
Shiki, wacha ujinga, si useme, si umesikia ni ukweli, he's a mean man. Hata we maybe akikaa mtu wako anakutoka na kuku zako zote.
Nimekuambia useme Fafa Wangechi ni mwizi.
Ngoja Pita, nani we moyo umesema nani ako na karma. Swala tusaidie karma hiyo tutaifanya aje?
Hata kwanza we rudia maneno.
Nimekuambia useme, nimekuambia
Ambiwa mzee.
huyo host pia ni bongolala tu. Mimi wacheni wakanyange wote, mnishukisha ama mniblock. Wewe,
Hapana, tukublock.
Get out of here, Zawadi.
kumbe mna chat ama mmeoneshana tususu.
Ama Pita yawa. Ah ah. Hujafika hapo mia.
Shiki, hebu tuambie ni nini unatetea?
Hautakuja kuwaste, hauta waste watu
Hebu tuambie ni nini hiyo unataka sana.
Mnampressure.
3,900 hapa.
Hebu tuambie your part, Shiki, ni nini unatetea sana?
Hebu tuambie Shikariuki, wewe unasimamia wapi?
Mtoto.
Nini mtoto? Na unaona ile nyumba alikuwa amelala iko na mashimo huko juu, mtoto wako we mwenyewe, kuku zako zenyewe zinalala hapo, kuku zako zenyewe zinaweza lala kama ako hapo hivyo. Shiki, uliona penye alikuwa amelala, hata angeingia live akigonga makoton tuone ana try, but he was relaxing at noon heading to 1, na mtoi anatokea shule 2 3.
So all this was a lie.
Yeah.
Na mimi Shiki nilimwambia kuna siku mtoto alikuwa mgonjwa hapo anasumbua online. Sasa mimi nikamwambia niko na kadi ya hospitali, enda hospitali yoyote upeane ID yangu tu, niko na kadi insurance.
mtoto atatibiwa for free tu, nilimwekanga kakiwa kadogo.
Shiku, jana usiku tulichanga 7000.
Akakataa na akanitusi na akaendelea kuchangisha pesa.
Shiki, nataka kutaptap hapa kidogo alafu napanda.
Jana usiku tulichanga 7000.
Hapana Pita, kaa hapo. Unaenda wapi? Tukumalizia tunamalizia. Ni nini wewe?
Shiki, jana usiku tulichanga 7000. Kuna mtu alituma 3,000 na alikaa sana kwa hiyo live. Mimi nilituma 2K.
Oiro ira.
Iro tuko.
Huyo mwanaume anafaa hadi apigwe.
Shiki mambo.
Poa sana Don.
Oh, kuna kitu kwa nataka kuuliza Rezi, mama mtoi. Rezi, mambo.
Kwa poa.
Nani, baba mtoto alipata ako na mtoto aje? Koti ndilifanya ruling ikampatia mtoto.
Ati ilifanya akaba aku nifenye
Ah.
si ati nilinyimwa mtoto, tulipewangwa agreement. Mimi nilikuwa naona mtoto every weekend, so alikuwa ana complain mimi mtoto anijui, so after
So custody ni ya baba mtoto. Yeye ndiye alikuwa custody.
Ni mimi.
Wewe ndio ulikuwa custody ya mtoto.
Eh.
Then you need to be having the child kama wewe ndio ulipata custody ya mtoto.
Eh.
Ulikuwa custody na koti.
Sasa the reason why sikubeba mtoto immediately ni venye alikuwa anasema mtoto anijui. Nikaambiwa ni move at least nitoke place nilikuwa karibu niweze kukaa na mtoto every weekend. December last year I was supposed to stay with mtoto hadi amalize holiday yote and then anizoee by January ni move in na yeye.
That is what the court said.
Baba yake akakataa.
Pita ako hayuko live, acha ili kudanganya.
Shiki, oh, nani?
Pita ako kwa guest namuona.
Shiki and the rest. Mmoja hata kama tuna advice nani Rezi, mi nishakuwa na court case at Milimani Court, children case. It's always very hectic and very heavy. Court first wangi napatia parent moja watoto wadogo kama wanabaki na mama. So to an extent baba kuwe na mtoto, kuna reasons why maybe koti iliamua baba akakuwa na mtoto. So mko na kesi kotini apparently.
Nafaa kurudi sasa, ni nisharudi kucomplain agreement yenye tuliagree, alikuja akaruka hiyo agreement. So mimi nika complain, so nafaa kurudi kesho, nikapewa appointment ya kesho niende, of which aliitwa akakataa kuenda, ndio maana nimeitwa sasa.
Na uko na wakili? Uko na wakili? Shiki mnanisikiza?
Nilikuwa na wakili hiyo time, but sasa after tumemaliza hiyo kesi, sasa kesi iliisha tu, tuliagree itakuwa sawa. So nafaa tena maybe nitafute wakili tena, like nilipe another money, of which mi nilisema tu already tukaa na agreement, wacha nifanye nini, wacha niende kisolo, sitaenda na lawyer. So this time nilienda peke yangu.
Sawa, so acha nikwambie ili hata usichocho cause mjua sheria wanga ni sheria. Kuna kitu inaitwa primary custody. Kama baba alipatiwa primary custody na koti na the court acknowledges that ako na mtoto, wewe kama mzazi, because kuna kitu inaitwa parental rights. Kila mzazi ako na haki ya kulea mtoto na kukaa na mtoto. Hiyo ndio sheria ya Kenya, inaitwa Children Act, unaelewa? Let's say hata kama ni wewe ndio koti imekupatia mtoto, wewe utakuwa unaitwa primary custodian. Wewe sasa custody ni yako, but baba pia ako na right. Kuna kitu inaitwa access, unaelewa? Maybe koti ilikupatia access and if you are being denied access, unaweza tumia hiyo kama evidence.
Haya, let me answer you, let me answer you for that. Yeye alipewa access ya mtoto na mpaka tulipewangwa co-parenting, mi tunatoa 50-50, tuliagree kwa agreement.
Wacha tu nimalize tu
Sawa sawa.
sasa.
Shiko, mnafahamu namuuliza custody ya mtoto, koti ilipea nani custody?
Don.
Aya, yeye alikuwa anafaa kukaa na mtoto mpaka mtoto anizoee. And that is why niliambiwa ni move nikuje karibu, mtoto akinizoea mimi ndio nitakuwa naishi na mtoto na yeye aliagree, hakukataa.
Amunifollow kama uko hapa mnifollow.
But sasa after tumetoka huko alikuchanga akakataa, like nikitaka kuchukua mtoto weekend anataka nimchukue mpaka na yeye.
Shiki Kariuki, nimekuja kuexplain on the documents concerning
Then go back to court, go back to court, alafu ambia magistrate the same, unaelewa? Ambia magistrate the same, alafu orders zitatoka, na hizo orders zikitoka unapeleka polisi, alafu polisi wanakusaidia kwenda kuchukua mtoto. But ye bado bear in mind that ye pia bado atakuwa na right ya access. Right now the thing here is custody. Unaelewa? So fight for the custody of your child, upate custody, alafu
Shiki Kariuki, naweza ongea?
Haya, chukua mic Peter.
baba akuwe na access.
Sawa, nataka kuexplain barua ilisema hivi kwa lugha nyepesi yenye watu hawakuenda shule ambayo wako na masomo ya huku kichakani washike hii. Siongelele comment section hata mmoja, hata siongelele guest, naongelelea dunia yangu.
Ikiwa wacha ni drop baadaye.
We toka hatukuikuita. Tafuta watu wenzako wenye wako na matako kubwa kubwa huko nje. So Shiki Kariuki, sikiza.
Apita nini?
Nakwambia custody ilisema Fafa Wangechi atakaa na mtoto wakati wa shule, mama Wangechi atamchukua through holidays na weekends. Alafu ikienda hivyo, mtoto akibond na mama yake, akibond na mama yake vizuri, baadaye change custody ita change irudi kwa mama ya mtoto fully. Lakini Fafa Wangechi alikataa yote and that's why we are going back to court. Si hii inaeleweka? Alafu mimi mnafahamu nifanyie justice Mrs. Rosso. Usimame mseme nipewe justice. Nimeenda nimemhamisha Fafa Wangechi na V8. Nimepost hiyo V8 ende nimuone. Mimi nimepost hiyo V8 saa hii yenye nilihamisha nayo Fafa Wangechi. Alafu Wangechi anakuja kuniita mjinga mimi. I will cry. I will cry. I will cry. I will cry.
Now, before you start crying. Now, let me, hi Shiko, how are you?
Hi Miss Rosso.
Now, let me say something. The problem that we have here is I don't know how to narrate it. Don was trying to make sense. Now, this is what is happening, eh? Rizi ameambiwa akae na mtoto during the holidays. When she's in school, the dad should stay with her. But the ground is this. Before a dad is given a custody, the mom has to be in a very tight situation. Maybe she's miserable. Yani kabla baba apewe mtoto, lazima koti kuwe na prove huyu mama hawezi lea mtoto completely. Mnanielewa? Kabla baba apewe mtoto, especially mtoto mdogo kaa huyo, the court has to have a very strong case that the mom cannot completely take care of her own child. I don't know how they ended up there. Sijui walifikaje hapo akanyimwa custody. Now this thing about Mama Rezi is saying time yake ya kukaa na mtoto pia baba Wangechi anataka achukuliwe. It's called supervision, inaitwaje, supervised bonding time with a child, which I don't know kama Rizi it was approved in court. And the reason as to why you can be supervised by either nini parties is you are not like, yani wewe huwezi take care of mtoto we, yani maybe uko on drugs, unanielewa? Sijui kama Shiko mnanielewa.
Mrs.
Huwezi chunga mtoto completely.
Rosso, Miss Rosso, this is how it is, eh?
Yes.
Wacha nikueleze polepole kwa sauti ya upole. Baba nieleze kwa sauti ya upole ili nielewe.
Yes, my dear. Baba nitasikia ukinieleza.
Good. Haya. Sasa this is how it is, eh? Mama Wangechi walienda alipeleka Wangechi kotini. Baada ya kumpeleka kotini, alikuja akapatiwa verdict ikatolewa kwamba Fafa Wangechi atakaa naye wakati wa shule, alafu huyu mtoto atakuwa anaenda kwa mama yake through Kikuyu Finest.
Wewe, nani mute? Kikuyu Finest, mute.
Mshukishe aende kwa Kikuyu.
Jo.
Mshukishe aende kwa Kikuyu. Kikuyu Finest. Enda kwa Kikuyu Kirinyaga. Sai sai hapa tuko kwa Kenya. So
Yes, my dear.
Sasa baada ya kwamba alitolewa verdict ni kwamba aliambiwa mtoto abond na mama yake through weekends and holidays. Halafu ikishamalizika, akisha bond vizuri, because for Wangechi alisomwa kwamba ana push away mtoto kwa mama yake, anamuonesha mama yake ni mbaya.
Yes.
Unaona tu vile single mothers wanaambianga saa zingine, na single mothers tunawapenda sana, na vile mnachukia baby daddy.
Ati baba yako ni aliniwacha, baba yako ni mbaya.
Baba yako kama mama yangu,
Chali. Yes.
kama mama saa hii sijaona baba yangu juu mama yangu aliniambia baba yangu alinikanyangwa na lori. Aliniambia mama yangu aliniambianga baba yangu ameishi amekanyangwa na lori. Mpaka leo nakubali kwamba alikanyangwa na lori. Sasa hivyo hivyo ndio Wangechi anajaribu kuambia Wangechi, wewe mama yako alikanyangwa na lori, wewe hayuko. So Wangechi anagrow akijua huyu si mama. Hata kama ni mama, sio mama.
So what
You understand, eh?
Peter, so what Baba Wangechi is doing is trying to pull away the kid from the mother, even when he knows that on the weekend mama anafaa kuwa na mtoto.
He's coaching. Yes. Ndio nakwambia hivyo ndio anamfanyia. Hata ukiangalia video za Wangechi na mama yake, the kid is not comfortable because why? Because anakuwa under coached, anakuwa coach anaambiwa si hivi vile inafaa nini, unanielewa?
Sasa Raisi,
Ndio manake
Kama kabla tujaenda kotini tupeleke Baba Wangechi mental health huko kwa kina nani?
kwa sababu nani Shiko, hapana, unaona venye babake baba mtoto anafanya hata kukuwa supervised, hauwezi super, it's not done by either party. Somebody, it's either mama ya mama Rizi, mama ya Rizi shosho sasa ya huyo mtoto ndio anaweza supervise Rizi akiwa na mtoto, not the spouse. So vile anakataa kuchukua, vile anakataa kunini, anakataa Rizi achukue mtoto aende kukaa na mtoto peke yake, they bond, ampeleke out wakiwa peke yake. I don't know the reason. I think Rizi, you should go back to court.
Let me tell you something, eh? Let me tell you something. As a dad, tuseme you are a stepdad. If you are a good stepdad and you are a man of integrity and a man of that can value kids, the mom to the kid can introduce you to the kid, afanye bond na mtoto atakuelewa haraka sana. If
Exactly my point.
Fafa Wangechi wanted Mama Wangechi a bond na mtoto, angemuintroduce as a mother and not a stranger. Lakini sasa anataka kufanya strangers wakae mother na mother akae stranger. So let me tell you something.
Bas.
Mama Wangechi, it is good that you can go back to court because number one, Fafa Wangechi has revoked everything about the case. Na tutakuback up, eh? And I love you. And I love you all.
Na vile anakuja kuleta mtoto pia kwa social media, anaitisha pesa na hujakataa kutoa pesa.
Everybody.
Umesema uko na mpaka kadi hospitali, lakini still analeta mtoto kwa kamera kuchangisha.
Yes.
Those are another allegations. Your daughter should not be on social media kutumiwa kupata pesa. No.
Wacha nikwambie Mrs. Rosso, mi nilimwambia niko in a position, nitalipia huyo mtoto fees, tutakula, tutalipa rent. Anything yenye ataona amsaidie it's okay, but mi sikuwa hata nahitaji usaidizi yake.
It doesn't
Shiki.
Hmm?
matter whether he's the father. Huyu Mama Wangechi deserves to spend time with her daughter. She's not a drunkard. She does not use drugs. You people stop putting that. She's willing to
Moyo.
Sikia tunasema tupeleke baba
cooperate, but the father is not willing to give her time.
Pandisha haraka haraka.
best yako wapi?
Nimekuja na good news. Nimekuja na good news.
Nisikiza Peter. Moyo mute. Peter ameenda wapi?
Sikia tu ati unataka tupeleke best yako wewe Shiki, mental health ni wapi?
Huko kwa Mathare.
Hiyo atapelekwa na watu wao, si tunataka mtu
Mama Wangechi ako na right ya kuona mtoto wake. She has that right. It's a 50-50. Hata mtoto akitaka dress kama ni 50, ni 50,000, Mama Wangechi anatoa 25, baba anatoa 25.
Basi.
That is what the custody said for kids.
Mrs. Rosso. Mrs. Rosso, mnajua nikiongea.
Msijifanye hapa.
Mrs. Rosso, unajua nikikwambia ni milionea ameongea, ni milionea ameongea. A millionaire has told me she is ready to use any money and court in Kenya.
Ni sasa ni adapt.
Ngoja, when I tell you a millionaire is talking, a millionaire is talking. Now I'm talking in the voice of a millionaire. A millionaire has told me Rezimalt tu haraka haraka, hiyo koti iliamua vipi hiyo uamuzi ya koti, urudishiwe mtoto wako. Harakisha. Because harakisha, harakisha.
She deserves to spend time with her daughter. She's not a stranger. Alibeba mtoto miezi 9. Si mlevi,
Ni team MVP bana, harakisha bana, harakisha, harakisha.
si mtu wa madawa, si wazimu.
Kama mwenda wazimu anakaanga na mtoto wake kwa
Harakisha.
Nyinyi mnataka kusema nini?
soko.
She has the right to spend time with her daughter and she doesn't need to be supervised.
Because she's mentally stable.
Thank you so much.
She's not stable.
Thank you so much, Miss Russo.
She doesn't need to be supervised. What are you talking about? In fact, Mama Wangechi can sue Baba Wangechi because amemnyima access to the child. She can sue her.
Yeah.
She has that right. I don't know how the rights of Kenya work, but over here, for you to be able to be supervised, unless you have a mental problem.
Nimerudia tena, nimesema mnifanyie justice. Ni Mrs. Rosso. Mrs. Rosso, get justice for me. Nimehamisha Fafa Wangechi na V8 na V8 na anakuja
Shiki, weka makofi.
Hmm?
kunitusi. Mbona V8 nimepost? Hata Kanyari aendeshi hiyo. Wewe Rezimate, hebu tuma haraka haraka documents.
Nitaona, nitaenda kuchungulia.
Wacha nitume documents alafu nikuje.
Let me tell you, anywhere in the world, every parent has right to access the baby, and you do not need to supervise them if they are mentally stable. And even if they need supervision, supervision does not come from the father's side. It comes, if it's the father who is asking for access of the child, it has to be somebody, it has to be a relative to the father. If it's the mother, it has to be a relative to the mother. It does not have to be a spouse. Kwa sababu
Niko na swali
Women
most of these people.
kabla sijapiga makofi.
power.
Hmm?
Niko na swali.
Yes, my dear.
Mama Angeshi akishachukua mtoto ataitisha nini? Kile nini ya kulinda pesa nini kwa baba Angeshi?
Yes, bado custody ya mtoto itaendelea. Bado baba Wangechi atatoa pesa kwa mtoto.
But mimi Shiki, for me si a must, atume asitume, it's okay for me.
Sikiza nikwambie, Kenya hakuna child support. Okay, sorry, child support iko. Child support iko. So kotini ikipitisha child support per month inakuwa inalingana na mshahara yenye mtu anaingiza. Kama mama ndiye anaingisha mshahara kubwa kushinda baba, mama atalipa child support. Inakuanga hivyo. Kama baba analipa pesa, analipa mshahara kubwa, baba analipa child support. Kama wote wako in the middle, so watagawana katikati. Kama ni school fees ni 30,000, mama atatoa 15, baba atoe 15. Kama birthday ya mtoto ni nini inaitwa aje, ita spend 10,000, mama atatoa 5,000, baba atoe 5,000. Haikuangi ati child mtoto ati baba ndiye analipa kila kitu. Kuna ile child support iko kando na kuna zile matumizi za mtoto, they break into two. And they have to agree kama they are okay to work, kama ni birthday, kama ni 10,000, mmoja akikataa, they have to come to a conclusion, we put it to 5,000. That's what the custody means.
Rezi Peter anagojea document.
Yes.
Miss Rosso kidogo tu. Rezi Peter anagojea document.
Aya, documents mimi nilimtumianga Peter, it was an agreement and then mediation mwenye alituandikia hiyo agreement kotini alini advise niende kwa FIDA.
Thank you so much, Mrs. Rosso.
Aliniambia chu alikataa, we rudi
Tuliletewa hadi hata mimi
Shida ni
For the
tushailetewa
kwa FIDA.
document.
FIDA kwetu, lakini sioni kama walitusaidia.
child support.
Lakini enda tu.
Aya, sasa nikaenda FIDA. FIDA sasa ndio iko on process. Yeye alitumiwa barua ya kwanza na FIDA hakuenda, ya pili hakuenda, demanding letter hakuenda. Sasa ndio nimerudi kufile case na nimeitwa niende kesho.
Sikiza nikwambie Rezi, when you go to court or when you go to FIDA, listen and listen very careful. You know, at times people end up doing things with emotions, ati nitamhurumia ni baba mtoto, unaenda huko unaficha some information. Can you go straight to the point? This is your daughter, my dear. You need time with her.
Wako na kila kitu mpaka videos, mpaka everything, hakuna kitu nilificha.
Say everything. Yes, put it on the table.
Wako na mpaka videos.
Put it on the table.
Nilirecord and I sent.
You have the right to access your daughter. Hizo vitu zenye nyinyi mliachania haihusu mtoto.
Mrs.
Penye mlikuwa mnapigania hiyo ni shauri yenu, hiyo hata haihusu mtoto, ni wewe na mtoto, and you are available and you're willing to cooperate and you're willing to give the child the best.
Mrs. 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 Rosso.
Hata hizo printout zenye umeongeza mtoto kwa nini, kwa hiyo insurance cover yako, print them out, go with them to FIDA. And useme she's your dependent, tumemwongeza kwa insurance but baba hataki kumpeleka hospitali na kadi yako, anataka kuchangisha.
Mrs. Rosso.
Miss Rosso nishapeleka, ni venye tu FIDA ina work slowly but nishapeleka documents zote ziko huko.
Ona, ona, Mrs. Rosso. This is what people need to tell Shiki. FIDA does not decide cases. FIDA inaweza mpatia wakili. In fact, that's what namuuliza kama kuna wakili. Now what she needs to do, FIDA inaweza mpatia wakili wa kumpresent kotini. The only thing that will help her, listen, the only thing that will help her, it's the court.
Yes.
No, FIDA itamsaidia kumpatia wakili. FIDA does not decide cases. Even Children's Department, unaelewa? Children's Department wanaletanga mediation, na mediation ikishindikana, wanasema both parents now to go To court. So what I'm talking from experience, I've had a court case before. Kitu itasaidia nani Rezi, it's the court. So she need to gather all this evidence venye mumemwa. Just go prove to the court that you are able, you can take care of the child and that all those evidence will be documented. Unaona? Alafu what matters here, mjua sometimes tuna acting na emotions na tuelewe sheria, unaelewa? Because you know the law dictates that, the natural law dictates that mtoto inafaa abaki na mama, but in this case mtoto ako na baba, so huyu aenda file custody.
Yes.
Now kili ata lawyers know how they do these things. Aenda file for custody, and in the event pia inafajue hata akishapata custody, baba atakuwa na right ya baba atapatiwa kitu inaitwa access, cause me access to my babies wenye wako na mama zao, unaelewa? Patiwa hizo formula, huyu atakuwa na access mtoto during this time huyu. Alafu mjua kama kuna mtu mwenye nafaa akuje, hakuna sijui relative anakuja kusupervise. Kuna hao watu wenye wanafanyanga social workers, I think wanga wako kwa children department. The court gives a ruling,
Don, hold on before you go on. Kidogo nikukate. Kuna kitu uelewi. Hii custody iko na baba Wangechi ilikuwa, it was not permanently put. It was put there until the mother's nini, the mother familiarizes herself with the daughter. But now that time that she needs with the daughter, the father is still not giving her the child. You understand?
so which means the father had what we call temporary custody when according to the law.
Temporary, it's not permanent.
Temporary. And that's why I'm saying she needs to go back to court and now file for custody so that she gets custody of her daughter.
We, kabla tuendelee na hulabalu, ambieni Rezimat nitumie documents. Rezimat, hebu nitumie documents haraka haraka tumalize hii story bana. Wachana na hii ingine, mtapiga story ya jaba baadaye. Rezimat,
Sikia Peter.
hebu tuma haraka haraka documents wewe, namba yangu iko
Ah, sikia Peter, sina nini documents tu, nilienda FIDA na baba Wangechi ndo alitumiwa barua ya kwanza, ya pili, ya tatu, demanding letter akakataa. Mimi wakaniambia tunaenda kufile case, nikachukua documents zote na videos.
tuma. Unakumbuka document wewe madam, unakumbuka document ulinitumia?
Eh? Eh, nakumbuka.
Haya, nitumie hiyo document through WhatsApp sasa. Hiyo hiyo moja.
Okay, sawa.
Wengine mnaweza fanya story ya jaba, alafu Don King ukumbuke uende chama ya wamama.
So Mrs. Rosa, Mrs. Wait, acha nishuke. Let me give you space to do that.
Shuka chini haraka. Enda kwa chama wewe ukatoe chama. Kutusumbua akili.
Yes, sasa you see yake ni temporary. So that's how it goes, huh? But you need to go back to court because sometimes when you do mediation, these people still get to a point where they change. So when the judge puts and says it's your Saturday, it's your Sunday, it's from Friday you should be having the child. You go pick up the child. You're supposed to return the child on Sunday evening, 6 o'clock. You return the child at that time without supervision. You are not mentally, you are not violent. You don't have a case. Hujai kuwa na kesi kotini ati umechapa mtu, umeumiza mtoto. They do a background check before they give you the custody. These people, they have to run all those things. So wewe hauna shida. Wewe uvuti bangi, uvuti sigara, utumii mihadarati. Hakuna vile koti itakunyima custody ya mtoto. No way.
Unajua, wacha tuongee ukweli. Hapa tunapandisha watu, tunakuja hapa.
Shiki.
Let us not sugarcoat.
Ati ulisema ulikuwa unasema Baba Wangari itapelekwa Baba Wangari.
Fava Wangeshi, ngoja. Fafa Moyo. Fafa Wangechi and Don are the same thing. They are on the same page. So they are here to manipulate us. We don't need manipulators here. Si alikuwa hapa asubuhi akitaka kumsaidia. Kwenda na huko. Tusumbue akili.
Hey, mimi nakuombea mtu kukukosa kukupea time ati time tena ukitaka time na mtoto tena anataka ati umchukue pamoja. No, ndio maana hata mtoto hawezi pata time. Si anashinda na mtoto the whole week. Kwa nini tena anataka umchukue on the weekend? He's not being fair. Anashinda the whole week. At least you two get 2 days, 3 days, ukae na mtoto peke yako. You and the baby, you need to bond. Tena unaambia kama handbag.
Shiki anataka kumpeleka mental asylum. Ulimtumia how much Shiki?
Matano.
Na mimi nakuombaga unasema ati una
Anataka ati anataka kumkula comment section hamnanga chief. Anataka kwa nini wakati when it's the mother with the child, it's the time for the mother with the child. When it's time for the father with the child, it's time for the father with the child. That's how the court decides.
You will not be saying ati unaenda kusupervise the other parent and is mentally stable. They have to check kama huyu mtu mentally stable ashaikuwa na kesi. Huwezi amka siku moja useme ati unaenda kusupervise mtu. No, the court knows how it works, my dear. Wacha nani akae na mtoto mama shi kidogo, hata mtoto amzoea juu huyu ni mama, kwa sababu ule anafanya mama akaa kama stranger kwake.
We, mambo ya.
Ati comment section inasema hata masonas wanakaa na watoto wao.
Exactly, hata wale watu wa streets unapata mtu anakufa na mtoto wake, yani amemshikilia mwachi. Alafu huyu ako mentally stable, ako kazi, anajielewa na bado hana mtoto. Na mtoto akigonjeka ule hataki kumpeleka mpaka na kadi ya insurance, anataka kuja kuchangisha. Yani amefanya mtoto kitega uchumi. Ah, tena ni msichana. Unataka mtoto ao TikTok, atafika miaka 10 aitishe simu tap tap. Unaleta mtoto kwa kamera kuitisha msaada na yani watu mtu kumbe watu wanapata wanakuwa vitega uchumi.
Miss Rosso, hebu tusikie venye host ana host hatujamsikia.
So it was
Yes, Shiko.
we digithia we.
Bonga.
Mimi I was so confused.
The other day, Baba she came here saying,
Sasa mimi nikasema Baba Angeshi for now nisiage hii. Nisiage.
hmm? No, Shiko, the other day she alikuja akasema amefungiwa nyumba.
Nisiage.
Ako mtoto, vitu zimetolewa. Imagine the mother of the child has a whole house. Why don't you take the child there and you as a man, you figure out your shit?
Wacha niulize swali. Niulize hawa wanaongea huyu bibi ya nani, huyu ex wa
Rosso, yes.
Siroso huyu. Akona unafanya kazi gani? Ezi.
Oh, Mama Wangechi ameenda chai.
Ameenda wanaongea na Peter na simu.
Unataka aje na job yake Shikina, usikie amekuwa Gulf miaka kadhaa, so ako na
Yeah, kuna two bedroom. Hi, puppy.
Yawa.
Thank you, puppy.
So you want to tell me
Rekei ndĩmwĩre atumia, kenjarie Gĩkũyũ nĩgetha mũnjigue.
soka mlima, soka mlima, soka.
Kenjoke mũrĩma, nitoke Kisii. Kwanza nimeona Wakisii mmesirisha, mmechapa mwanamke mwingine huko kwa matanga, nyinyi wa Kisii mtajioa. Kenjoke mũrĩma.
walimchapa mbona?
Ati ajua amekataa kurusha mchanga kwa kaburi ya bwana yake.
Hello?
Amjona hiyo video imeenda mpaka United Kingdom, everywhere, it's published everywhere. Wamemuassault vibaya sana. Kenjoke mũrĩma, kendei ndĩmwĩre atumia. Ũtananyita ihu, tabai mweke background search ya athuri aya mũrakoma nao. Some people were not meant.
Hata mimi ndio nikasema hivyo. Mimi watoto wangu watoto wataenda kufanya kulala na wao, I'll be there. I want to know generation za kasi za watu.
Yeah? Kekai background check angĩ makoragwo mena irumi njũru biũ. Ũgaciara mwana, mwana waku ũkamũthomithia agakinya mũndũ mũgima agakorwo ndarĩ kĩndũ eho, ndarathi, ndarĩ wĩra, nĩ ũtambĩte kũnyita ihu.
Shaitani.
Eh? Wĩcirie mũno.
Ati wacha nisomee Shiki kitu hapa, mtu ameandikia Shiki, host is sad how you support some things.
Ũtanyite ihu. Tabai mweke background check.
Miss Rosa, umeisema I am just watching the video right now and this Kenya right now, that Kenya that you guys used to be. Hii video kwa Njambi Fever kwa Instagram.
Yes. Huyo mwanamke amechapwa vibaya sana Shiko.
Unatandikaje mwanamke hivyo? Juu.
Na ni Mkisii.
What is this?
Wakisii mtaacha kusumbua watu na cultures. Our my in-laws are very toxic and I'm not going to stand here and support them. Imagine mwanamke ameenda kupeleka watoto wazike baba yake.
Sijui kama TikTok itaniangusha, ningecheza hiyo video hapa. I would have played the video here right now.
Itakuangusha alafu utarudi. Utaangusha alafu unarudi.
Ebu niweke kwa big screen, show you this video. This video is traumatizing.
Oneni hiyo video muniambie. Kama uko na mwanamkisii, hebu pia mfanyie background check because these in-laws can drill you to death.
Lakini kuna wengine hapo wanatuonesha wamependana. Sasa we are confused.
Hey, Shiko niulize, Wakisii something else. Hebu oneni hiyo video.
Guy.
Ona, ona vile anamchapa makofi. Ona, ay ay. Hey, nani, my God. I don't, na huyo ni OCS. Nasikia huyo ni OCS.
Kai.
Hiyo video imeenda mpaka hapa majuu, iko hapa majuu. Sijui imewekwa mpaka kwa nations za huku majuu. It's everywhere worldwide. Ya jana.
Juu amekata kurusha mchanga tu.
Juu amekataa kurusha mchanga na ujue bwana yake ukifuata story nini huyu walikuwa wameachana. Imagine alimpea ukimwi. The husband alimleta ukimwi.
Oh.
This lady is a nurse in Narok County. She makes good, good money. She's taking her drugs. Alikuwa watoto wazike ni baby mama. Alafu in-laws wakamnyesha hivi na wakanyesha ya msichana. Na hawa ni wa Kisii, Nyamira County.
So this is how here.
Hebu mjue kwenye mnaolewa.
Oh,
Saa hii hebu kata wako kwa tumbo hawakumi. Mjue mnaolewa wapi? Mjue mnaolewa. In-laws wengine watawasumbua akili, bwanako akikufa watachukua kila tena matanga ya Boaz. Hebu yupi ulan, wacha kukimbia kuzaza. Especially Kisii people. Me, that's why I love Mulima. Mulima, you will not see this. I've grown in Mlima. I've grown in Kiambu County. I love Kikuyu. I speak Kikuyu. For once, I would want to be a Kikuyu. These people don't do such things.
anabenda na ndio side.
Nakwambia hata simu yangu inakataa kucheza video juu imebaniwa huku majuu.
Lakini guys,
It's very violent. Sijui press yes kumaanisha wewe ni mtu uko 18 and above. Huyo mwanamke alikimshwa mpaka ndani ya chai, wakamshika mpaka matiti.
ana tatu the world.
Mwanaume anambeba na alikuwa amepeleka watoto wazike baba yake.
Na watoto wamekuwa chapwa.
Anabenda
Alikuwa kwani walikuwa wapi?
turudi kwa Wangeshi.
Hata mama ya msichana shosho yao, mama ya huyu demu mwenye anachapwa hapo. Hebu mchunguze wa Kisii la muolewe. These people are very, they come here with this nonsense of submissive tradition. Ukishafika kwao, familia mzima inataka kukuchukua ukue kama na already alimpatia ukimwi. This lady is a nurse in Narok County. Saa hii hata nani nasikia the press got involved. The Kenya KDF has get involved with that case. The person who that is an OCS. That guy is an OCS in Kisii County.
Wapi sasa kuzuri? Back to the business. Mumeamua
Back to the business. Short break.
Rezi hata mtoto tuamke. Unajua mimi nikisema ni go ni go.
Wacha kwanza atumie Peter hizo documents tuone itaweza kuwa iko.
Asha
But lakini mbona sasa mtu apige hivyo mtu?
Yeah, Peter amesema atamsaidia
It's high time we wake up as women. It is high time tushikane mikono, tutapigwa na tujipige. Thank you so much, Mercy. It's high time sasa tujue how to protect us.
Rezi baba yake kuchapa. Asha kuchapa. Rezi. Rezi.
Wewe.
Rizi umemute.
Ame mute.
Mimi nimewaambia your womb is your gold. Don't joke with your womb. Don't make a lifetime, because the moment umezaa huyo mtoto it's a lifetime contract you've signed. Unless you wanna go through that stress. Na ukiolewa na mtu make sure umeolewa legally ndio uweze kudemand za mtoto wako hata mzee akienda. Make sure it's a signed document, not come we stay.
Hawa hawasikii.
Hakuna cha come we stay.
Hawa hawezi wa show.
Make sure you've signed a document. Hakuna siku hizi they don't verify at come we stay at 6 months. Make sure you have a document. Make sure there is a will. Kama saa hii unaona mama anapitia hizi vitu, kama ako na investment yoyote lazima ataacha ameandika, anafaa andike will, aiweke na lawyer wake, ndio mtoto wake hapa kwa TikTok kuomba pesa. Because unaona after all that long baba amekuwa akiomba pesa, omba pesa mpaka saa hii. That tells you a lot. Mama Wangechi, you have to save for your child.
Okay, we have it.
Nikwambie Miss Rosa, huyo hawezi hata mpe milioni 50 saa hii, trust me, next month ako kuombaomba huku, hata mfanye nini na nini, haiwezi make, haiwezi work.
Nauliza nani mama Geshi
Alafu unaona pesa yake inaenda wapi? Kwa wenye wanaulizanga pesa yake inaenda wapi? Pesa inaenda kwa wanawake. Anakon mwanamke mwingine apelekee mwanamke mwingine.
kwa gora
Hmm?
Lakini unajua kuna watu wanadhaliaga wakora hivyo naturally.
Sasa mbona uipe uende upeane? Reason ya kuipa ilikuwa nini?
Liz nauliza ashai kuchapa.
Ashai kuchapa.
Hmm? Eh, of course.
Liz ashai kuchapa.
Sana sana.
Kuongea ukweli, andika makofi mangumi na matako kama mimi niligonga kofi nikapotea masikio.
Hata mimi nishaikunywa kofi we, tangu nikunywe we.
No, we are serious. Ashai kuta
Vizuri sana.
bas, kwa tunaanza lini? Sasa ikihora atumia ni marahũrwo ĩ.
Atumia gũkũ nja ndamwĩra ũtahĩtio wamba wĩcirie mũno. Tamera mũthiĩ thukuru mwethe mbeca cianyu ũciare mwana ũkĩenda ti mũndũ akĩenda.
Lakini hata nyinyi mna hawa wanaume sana. Nyinyi mnalambaga hawa wanaume ati hadi mnawaita dadi madha, mnawalambaga sana pia.
Tunaenda koti lini? Bisroso, are we together in this?
Inaitwa nani? Mimi, of course, any parents deserves to have a time with their
And what about nikichukua huyo mtoto kwa lazima alafu kesi iendelee kama mtoto ako kwa mikono zangu ama
ataenda report child is missing ama atume watu wafanyie mtoto kitu and you'll be responsible. I would not want you to go through that route. Just be patient, go to court, get the baby in the right way because you might take the baby kitu imfanyikie na utaenda prison.
Okay. Okay. Juu nishaipata akiongea akisema after sasa nimeenda kumreport nachukua mtoto. So alikuwa hapo na wamama akiambiwa ati huyo msichana anataka kuchukua mtoto aende atafute mtu amrape uwekele usiwahi kubali aende. Ndio maana nikitaka kuchukua mtoto anataka akuje na yeye.
Yeah, usichukue mtoto
Na kwa nini urecording vitu kama hizo?
Na
kama hizo, unafaa
Sisiko.
nyinyi kwani mnazaaga na akina nani?
kurecord.
Tunasanga na sijui watu tunaweza waita aje hata sijui.
Ndio ninawaambia mfanye background check.
Mimi wewe ulizaa juu uliona TV ya 43 inches.
Ni venye I was still young and I was so stupid.
Anaive kama mimi.
I was so stupid. I was so young and I think I was also desperate.
Mi nikiona hivi nasongesha miaka zingine 3.
Si tatu songesha 10. Ati tatu.
Nani nasonge, yani mi husongesha kila siku. Nikiona hizi story kama huyo vile amechapwa makofi. Kwanza unajua mtu alinipigia simu ni mtu wangu. Akaniambia kuna video nimekutumia, nataka uone. Nikasema okay. Imefika majuu mpaka watu wa majuu wanajua. Nimesongesha tano, tano tena. Ah, bado tano tena. Nitazaa nikiwa kashosh. Nakwambia tano tena.
Kwanza hao watu unaona watu wa kuchapa wanajuanga kujipendekeza. Wanajuanga yani wakiongea ni mafuta.
Hawa tuna hao ndio wanakwambianga I want a baby, I want this, I want that, you are this.
Eh, una
Akifika kwa public anakaa mzuri, behind the tent a narcissist can make you sick. Kama hujaikaa na narcissist,
Juu tell me why. Tell me why nilisikia huyo mtu, huyo baba Wangechi ako na watoto. Hawezi leta hao watoto. Mbona ni Wangechi peke yake?
ako na watoto wengine?
Eh, kuna mtu alishaniambia kuna watoto wao pata kwa ushago hao watoto wanateseka.
Kwa nini asileta hao watoto wengine wakae na Wangechi?
Ndio nilishangaa.
Wafanye mboka wote.
Wakiwa wengi at least.
Wakiwa wengi at least hata unaweza kuwa unajua unaweza jipea hopes, but mbona atumie wako afiche wake?
Eh, ndio nilikuwa. Alafu mbona alikuwa sitanga single dad kitambo na hakukuanga single dad, hakuanga na mtoto. Maanisha alikuanga anatakanga kukuwa single dad in the name of kutafuta pesa online.
Itabidi umeenda kotini my dear. Lazima upewe,
Unaona hawa wanaume
Alafu hata nikwambie
lazima hata wewe ukuwe na haki ya mtoto.
Nansa mawarefu hana akili. Mi nimeona hadi afadhali kuumba.
Mama Wangechi hata it's okay, hata akiweza kuwa na custody, bora wewe na mtoto on the weekends na haukui supervised na yeye na kufuati kwako, that is okay. Na hafai kujua kwenye unaishi.
Kwanza alisema kotini aliambiwa si lazima ujue kwenye anaishi. Alisema ati haisi nipea mtoto juu niko na mtu.